Yeah, huu ni wakati mwingine tena boys and girls, tunakutana hapa katika darasa huru, namna ya kuweza kujifunza masuala mengi sana ya kompyuta na mambo mengi zaidi. So leo kama unavyoona, leo tunaenda kujifunza topic yetu mpya au topic nyingine ambayo inakwenda kwa jina la namna gani ambavyo unaweza ukajua password za wifi kwenye laptop. Yeah, password za wifi kwenye laptop. Yani kuna mtu mwingine unakuta anataka kushare labda kwenye simu labda kuna wifi na mtu fulani, labda anataka kuweza kujua hizo password za huyo mtu, then tunafanyaje sasa hapo though? So leo tunaenda kujifunza namna ya kuweza kuijua au kudetermine hiyo password ya mtu fulani ambapo wewe umeweza kuungana naye kwenye hiyo laptop yako. Sasa hatua ya kwanza kabisa ambapo tunaenda kuifanya, manake tunakuja kwa mfano kama hapa. So umeona kwa mfano kama mimi hapa manake nimeshare hapa, manake hipo ninayo internet, lakini sasa nataka niijue, labda nimeshare kwa mtu mwingine internet yangu naye anaitumia, lakini naye anataka kutumia kwenye simu pasipo mimi kujua. Kwa manake lazima aweze kujua access ambayo mimi naitumia. Atajuaje? Kwa manake atakuja katika hii sehemu hapa. Kama unavyoona hapa imeandikwa connected secured. Sawa, lakini yeye anataka kuijua nywila ya hii hapa. Kwa maana yake atakuja kwenye upande huu hapa wa network and internet setting. Okay, akishakuja hapa maana yake ataclick hiyo na itampeleka katika upande mwingine sasa wa kuweza kujua tena au kuweza kupata option nyingine zaidi na zaidi. Akishatoka hapa sasa atakuja katika upande huu hapa ambao umeandikwa wifi. Ataclick mara moja hapa. Yes, click mara moja hapa. Itakuja upande huu hapa ambao imeandikwa network and sharing center. Utaklik tena mara moja hapa. Yes, ni process kidogo. Ni process kidogo kuweza kujua hiyo internet wifi. Kisha kuja hapa kuna hii sehemu imeandikwa internet connection wifi hii hapa, si ndio? Kisha kuja hapa maana yake ata click tena kuweza kuipata sasa ile. Hapa itamwambia ni wireless property. Ata click kwenye wireless property hapa. Yes, kisha kuja kwenye wireless property, kwenye connection itamwambia ni connection yake ni hii hapa. Kwenye security hapa. Yes, itamwambia security type ni hii hapo. Encryption type ni hii hapo. Network security key hapa ata click kwenye show character hapa. Yes, kisha click kwenye show character hapa utazikuta hizi password za huyo mtu. Kwa hiyo unaweza uka access internet yake pasipo yeye mwenyewe kufanya nini, kuweza kujua. Hiyo ni topic ndogo sana ambayo tumeweza kuja nayo katika siku hii ya leo kwa lengo la kuweza kujifunza, kuweza kupata elimu kuhusiana na masuala ya kompyuta na kuweza kujua namna ya kuweza kutumia kompyuta na mautundu yake. So kama una kitu chochote hapo unahitaji kujifunza zaidi, weka kwenye comment section hapo, girls and boys, girls and boys, and tuweze kujifunza zaidi. Jina langu ni Charles na Charles Story. Kabla ya yote, endelea kwa cha kwanza kabisa subscribe channel yetu, lakini pia share, lakini usisahau kucomment na kulike kabisa, au sio? Hivyo tu, karibu sana.